Hiki kijiji kizima kitaniona mimi Kimwaga ni mtu wa design gani.
Na mimi nakisubiri hicho unachokitaka wewe, nakisubiri.
Sawa. Sawa.
Wewe Kimwaga naona niangalia kwa wasiwasi wewe.
Tutaonyeshana. Tutaonyeshana mimi na wewe nani mbabe nani bingwa mimi na wewe.
Ndo nakitaka hicho unionyeshe.
Sawa, sawa. Hebu sogea hapo nipite mimi.
Wewe ni hebu sogeaga huko.
Mbavu nini wewe?
Wala unitishi wala unibabaishi.
Haina shida. Haina shida.
Wewe fanya hicho unachotaka kufanya, alafu uone mimi nafanya nini. Abi.
Naam mama.
Bora tu. Maana mtoto sasa hivi anataka kunivuruga akili. Anataka kunivuruga akili kabisa. Hebu chukua kwanza chakula.
Niambie bi mkubwa.
Mimi nadhani ulivyotoka mjini nimekuelezea kila kitu masuala ya Somoe. Hata kitu kimoja sijakuficha wewe. Sikutaka kuficha kwa sababu nikajua kabisa kinachokuja ni kitu gani. Sasa mwanangu wewe, hebu niambie. Unatoka hapa unaenda kwa mke wa Tola, unamtuma anaenda kumuita Somoe ya kitu gani mwanangu? Au mimi nilifanya makosa mimi kukwambia kila kitu masuala ya Somoe?
Mama, mimi nimeenda mjini kutafuta kwa ajili ya Somoe. Narudi hapa kijijini nataka nimuoe Somoe, nakuta ashaolewa na Kimwaga. Kimwaga nilimkabidhi Somoe, sio kwamba amuoe, nilimkabidhi ili anilindie. Sasa kwa nini nakuja huku namkuta eti amemuoa? Amenigeuka Kimwaga. Wafikiri mimi nitafanyaje mama?
Nisikize mwanangu. Mimi najua wewe utakuwa unaumia. Umeelewa vizuri kwa sababu wewe ndio ulioanza. Lakini sasa hebu jiulize kwamba Somoe yule ni mtu mzima. Ana akili zake. Kimwaga yule ni mtu mzima. Hujui kilichoshawishika hapo mpaka kuoana wale. Ngoja nikwambie mwanangu, wanawake wako wengi. Tena leo kwa uzuri wenyewe, leo kikoba. Watakuja wanawake hapo mwanangu, Utachagua mwanamke yule unayemtaka. Lakini habari za Somoe achana nazo kwa wakati huu. Mwanangu nikwambie. Hapa kijijini. Kama mwanangu ninakwambia unashindwa kunielewa, basi watakwambia ulimwengu. Mimi nakwambia mwanangu utalogwa. Utalogwa kabisa nakwambia.
Hapana mama, yule kuna kitu kamfanyia. Kimwaga kuna kitu kamfanyia Somoe, sio bure.
Wewe unataka kuniponza kwa sababu mimi nishazungumza naye, nimezungumza naye mara ngapi? Toka ulivyofika, habari ndio hiyo hiyo. Toka ulivyofika na kazi ya kuongea habari hiyo hiyo kwa sababu gani? Yaani mimi naongea, wewe unaenda kufanya unachokijua wewe. Kwa sababu gani? Wewe si naongea na wewe?
Mama, wewe acha nirogwe. Mimi nimetoka mjini nimekuja hapa kijijini kwa ajili ya Somoe. Kwa hiyo iwe isiwe, mimi lazima nimuoe Somoe na niondoke naye.
Abi mwanangu subiri. Subiri mwanangu nikwambie. Mimi nachokwambia hivi, wewe kesi ya ugoni hujui, lakini ikikufikia kazi unayo. Wewe mbona unataka kunitia ndazimu lakini?
Unaona aibu eh? Hayo ndio malipo aliyoamua kunilipa. Mimi nimeenda mjini kutafuta, nimemwachia Kimwaga akulinde na sio akuoe.
Sio ni aibu kwa lolote. Hayo maswali inabidi ujiulize wewe mwenyewe. Ulitegemea mimi nitafanya nini? Eh? Umeenda umekaa huko mjini wewe umesahau kama kuna Somoe kijijini. Kwa hiyo ulitaka nikae miaka yote hii bila ndoa, si ndio? Nisikilize kwa makini. Mimi ni mke wa mtu. Naipenda ndoa yangu, nampenda mume wangu. Kwa hiyo wewe kuja hapa kijijini usije ukaniharibia ndoa yangu, sawa? Kama unataka mke, tafuta mke hapa, kuna wanawake wengi. Uoe, mimi sikutaki. Si unanielewa? Nini mke? Hebu niache. Niache basi nini?
We hivi we mbona we una adabu wewe? Eh? Wewe mbona we una adabu? Ina maana kweli mimi Kimwaga nasalitiwa? Somoe. Hata wewe unanifanyia mambo haya. Eh? Mke wangu kabisa la ndoa, wewe unanifanyia hivi, unanisaliti hadharani kabisa.
Yaani watu wanapita wanaona. Hivi na wewe bwana mdogo, wewe unawezaje? Kimekukuta kitu gani mpaka wewe unashika mke wa mtu alafu unamvuta? Wewe unapata ujasiri gani? Labda
Kimwaga, na kuheshimu vizuri mno. Sijui umenielewa? Wewe Kimwaga, huyu Somoe nilikukabidhi. Kwanza wewe umenigeuka.
nimekugeuka vipi?
Nilikukabidhi huyu Somoe umlinde na sio muoe.
Sasa wewe labda nikuulize swali moja. Umenipa mimi huyu nimlinde. Wewe kama wewe ungeweza, kama wewe ungeweza, ulikuwa unamtaka huyu, ungeenda nyumbani kwao. Bwana jamani, mimi naandika barua hii, namfunga huyu, mimi naenda mjini kutafuta, nikirudi nitaoa. Je, wewe ulifanya hivyo? Wewe ulifanya hivyo? Kwa hiyo wewe, mimi nimekukamata hapa ugoni. Wewe ni mgoni wangu. Mtoto shika adabu yako. Mtoto koma wewe. Usishike wake za watu. Mimi huyu mke wangu wa ndoa. Ushanielewa? Nimetoa barua, nimelipa mahali na sherehe tumefanya na watu kijijini hapa mchele wamekula. We mtoto shika adabu yako wewe. Usirudie tena, iwe mwanzo iwe na mwisho kushika wake za watu barabarani. Mbavu wewe. Na kusikiliza unasemaje? Unasemaje? Sema sasa, si mwanaume kama mimi. Ah, zungumza.
Wewe Kimwaga wewe, kwanza huyu Somoe kuna vitu umemfanyia si bure.
Wewe unavijua?
Ndio.
Unavijua?
Unajua mwenyewe.
Ah, viseme. Watu ndio wanasema kwamba Kimwaga kuna vitu umemfanyia Somoe. Viseme vitu gani?
Unavijua mwenyewe.
Sasa mke wangu, hakuna kwenda kisimani tena, tunaenda nyumbani kupumzika. Kama maji nitaenda kuchota mimi mwenyewe baadaye. Tuondoke nyumbani.
Wewe.
We!
Wewe.
Ah, kumbe wewe.
Hebu niacheni. Hadi niache. Nisikilize nikwambie. Usirudie tena kunishika, sawa eh? Alafu nishakwambia mimi ni mke wa mtu, sikutaki. Vipi?
Tena mwambie koma.
Koma.
Wewe kuliko ni bibi nyumbani kwangu. Unataka mume wako Kimwaga je kunimwaga ubongo hapa nyumbani kwangu?
Sasa mbona nipokea hivyo? Bado tu na hasira.
Shoga yangu, tangia siku ile nilivyokuja pale kwako umenikataa, mume wako akanibarasa na paka, sina hamu na wewe hata kukuona. Aka shoga yangu, kukutana kwetu mimi na wewe ni siku ya Jumatano. Tena tunaenda wapi? Kwa katibu kwenye kikoba. Na maongezi yangu mimi na siku kwenye kikoba. Yakisha meshioko huko, sitaki masiara na mumeo kabisa, namuogopa yule mtu.
Basi shoga yangu yaishi, nisamee mimi. Sawa. Mimi nimekuja hapa nina shida mwenzio, lakini kuhusu Kimwaga hata sikutishi. Yaani ninavyokuambia leo nimemchezea mchezo. Nimempetipeti leo mume wangu, nikamwambia mimi nataka nipumzike, akakubali tukalala. Ninavyokuambia nimemwacha anakoroma kama sabufa mbovu. Anakoroma yule baba. Yaani hapa nina uhakika akiamka tu hata haha niko wapi na hata niko.
Haya, niambie shida yako haraka haraka uliyokuleta kwangu. Maana akiyokoroma, akiamka sasa akikufumania hapa, mimi sijui nitakimbilia wapi.
Mwenzio mimi shida yangu wapi? Yaani kiukweli najikuta mimi bado nampenda sana yule kaka. Nampenda mno. Jana nimekaa namfikiria, namuwaza, nasema kwani amenikosea nini? Najikuta ninampenda. Yaani sasa nikikaa peke yangu ninamfikiria hatari. Lakini nikiwa na yule baba, moyo wangu mweusi. Unajua toka nisikie kwamba amefika hapa kijijini sikuwahi kuonana naye. Lakini juzi katika pita pita zangu nikamuona. Kwanza niliona aibu. Nilikuwa namjibu lakini kwa sina ule ujasiri, yani kama Somoe. Cha ajabu alipofika mume wangu nilimtukana. Yaani nilimtukana, nilimshindilia maneno mpaka nikasema ujasiri mimi naupata wapi? Kumbe mzee hata sijui hapa roho yangu inataka nini, sijui nafsi yangu inataka nini, yani nahangaika hangaika juu yake, najikuta nampenda sana. Sijui unanisaidiaje?
Shoga yangu sio bure. Sio bure kabisa. Itakuwa huyu mwanaume Kimwaga wewe amekuroga. Tena amekuroga mchana kweupe. Haiwezekani eti wewe ukiwa na Kimwaga unamchukia Abi. Ukiwa na Abi basi unaanza kumwaza, au ukiwa peke yako basi unaanza kumwaza Abi, unampenda.
Shoga yangu, umelogwa. Umelogwa tena, umelogwa tena.
Nihisi labda inakuwa hivyo sababu yule si mume wangu, yani inakuwa labda nina aibu. Lakini nikiwa peke yangu ndo nafsi yangu inakuwa hivyo. Lakini haimaanishi kwamba eti mume wangu ananiroga. Mimi nakataa. Mume wangu hawezi kuniroga.
Kwa hiyo nataka kuniambia wewe Abi bado unampenda kabisa?
Sana. Kabisa kutoka moyoni.
Ngoja nikushauri kitu. Kama kweli wewe Abi unampenda na yeye Abi anakupenda mpaka anakupenda tena, unaonaje ukamshawishi Abi mkatoroka hapa kijijini akakupeleka huko mjini?
Eh?
Akutoroshe hapa kijijini muende mjini mkale maisha. Unashangaa kitu gani wewe, mtoto wa kike mzuri ufai kuwa na Kimwaga wewe?
Yaani mimi sijashangaa hilo swala lako la kusema kutoroka. Lakini mimi namwanzaje? Nishakwambia mimi nimemtukana yule, mimi namwanzaje?
Wewe si umesema unampenda?
Ndio nampenda.
Hilo swala la kumwaza niachie mimi. Mimi nitamfuata Abi, nitamshawishi, atashawishika tu. Kesho sasa nitakutumia wewe message, mkutane wapi ili muweze kutoroka.
Ah! Hey. We. Usithubutu. Yaani mume wangu ile simu masaa 24 ni ya kwake. Anafanya tu mtu akiita ananitajia na jina. Fulani kapiga simu mama baba ndo nipokee tena na loud speaker. Wewe.
Wewe mbona kwa kama vile mjinga muda mwingine? Leo hapa alipokuja alikujaje kujaje?
Sikwambia nimempetipeti kalala.
Sasa na kesho basi. Mpetipeti hivyo hivyo. Akilala tu, chukua simu nitumie message. Ninavyotaka nilikomeshe lile bwana. Ninakuja na hadi mpaka hapo nyumbani kwenu. Ninakuchukua tunasepa. Yeye akiamka wapi? Amechelewa mtoto shenda mjini kula maisha, shoga yangu.
Basi nitashukuru sana kama utanisaidia.
Usijali shoga yangu.
Basi sio ndo umekasirika ndugu yangu. Kunjua nafsi.
Shoga yangu sikasiriki, lakini mume wako unamuogopa.
Achana naye.
Vipi? Hata ninaunguza mboga yangu.
Umbea tena umezidi.
Umbea amenishika bibi mie. Naona